Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anatafuta mkutano kwa zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. Bwana, kuna watu hapa wameweza kuibuka. Tunafahamu TEKNO ambaye ni msanii kutokea Nigeria pamoja na Paula. Yaani TEKNO amemfollow Paula. Kwa maana yake hawa watu wamefollowiana wote. TEKNO walikuwa wanajiuliza watu aliwezaje kumfollow Paula, mtu ambaye sio msanii, sio mwigizaji, manake labda kuna connection yoyote ambayo aliweza kupewa au kuna msanii yoyote ambaye aliweza kwenda kule Nigeria akaulizwa vipi vipi kule kuna warembo wa kutosha, akamwambia yes, yupo, kuna mrembo mmoja anaitwa Paula. Akamwambia vipi, ishi naye, maana mtoto yule bana yuko vizuri, lakini ukisema naye anaweza kajaa. Kwa TEKNO akabidi amfollow huyu binti. Sasa kuna watu hapa wamejitokeza na mwambia kwamba Marioo awe makini sana, Marioo awe makini sana kwa sababu ukiona mastaa kama kina TEKNO ambao ni wakubwa wamemfollow binti wamemfollow mwanamke wako, basi uwe na wasiwasi kabisa kwamba ipo siku nitakuja nipigwe kibuti. Lakini Paula yeye jamani, inaonekana kabisa ameshafika kwa Marioo, ameshafika, wala hana tena tamaa za kusema kwamba mimi nataka niende kwa mtu mwingine tofauti na Marioo. Tofauti na Marioo kwa sababu Marioo ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo ila wanamwambia kwamba achukue awe makini sana Marioo, huyu mtoto ipo siku mtakuja kuachana. Watu wakiamini kwamba hawatodumu, wanaamini kabisa hawatodumu, lakini wao wanakwambia ndoa yao muda si mrefu inafungwa. Yaani Marioo pamoja na Paula wanataka kufunga ndoa tena si mbali, ni mwezi wa 7 tu hapa. Sasa wameweza kuposti, huyo akasema kwamba TEKNO bado kamfollow Paula mpaka leo. Juma Lokole akaja akasema kwamba sio shida zake, ni teknolojia. TEKNO mwenyewe ndo alijipendekeza akamkubali huyu mtoto akaja kumfollow, lakini sio shida za Paula. Wasi kwamba atakuwa ni bibi yake. Ipo siku mtakuja kuniambia. Sasa kwamba Tanzania bado watu wengi ni washamba sana. Sasa hilo nalo ni tukio mpaka mwanze kuongelea. Wasa kwamba wewe nayo umepini iPhone, wewe ndo mshamba zaidi. Wasa kwamba na nimeenda kumchungulia huko umbea jamani. Jamaa amepini macho matatu. Asante, una akili sana wewe. Angekuwa hata mtu wa maana basi rais mkubwa. Wakasema kwamba sasa kuna shida gani jamaa TEKNO akimfollow Paula? Mbona ni kawaida sana tu. Sema nini? Wabongo nyoso sana. Yaani hata vitu vya kawaida tu ila kwetu inakuwa ni story kubwa. Mimi hapa nachokiona labda ni Marioo kuja kuachwa tu na Paula kwa sababu mastaa wakubwa wanazidi kumuona kila kukicha. Wasema sisi wenyewe roho za kichawi tunasema alimfollow bahati mbaya kipindi anasoma Uturuki. Wasema kwamba ko unataka kutuambia TEKNO anampenda huyo binti? Wala hawezi. Alimfollow pia na Hamisa, mbona hamkusema? Sema wasanii wa Nigeria wanapenda sana dada zetu hapa Tanzania. Ndio maana wengi utaona kina Gigy Money, kuna mastaa wengi wa Nigeria mpaka wamemfollow Gigy Money. Sasa Gigi ana kitu gani mpaka cha kufanya watu wamfollow? Wasema unajua ipo siku atakuja kumpata tu huyu mtoto. Hata kama akilukaluka sana, hata kama akivunga na magani vipi, lakini kuna wakati utafika atakuja kunyanduliwa tu, na Marioo ataachwa amesimama. Siku zote namwambia Marioo awe makini sana na huyu mtoto, atakuja kumliza kilio ambacho hatakuja kuamini maisha yake yote. Mbona sisi mastay watamfollow tunaona kawaida sana. Hii akaunti ni hisa za Paula. Wasema kwamba TEKNO anaogopa akimuita huyu mtoto anajilia ataenda akapite hadi na babu wake TEKNO, cause faili lake lote analo. Huyu mtoto ukimchukua yeye basi unachukua na ndugu zake. Akikupenda wewe atatoka pia na ndugu zako. Wasema anataka chapati, acheni ushamba jamani, mbona ni kawaida sana. Ubongo hamna jambo dogo aisee. Wasema lakini Marioo mimi namwambiaga siku zote, huyu mtoto bado anakuwa, huyu mtoto bado anakuwa. Bora angempata tayari ameshajichokea, Ameshakata tamaa ya kuwa na mahusiano, hapo ingependeza. Lakini unamchukua mwanamke ambaye bado ni mtoto mdogo, anakuja kasi. Kwa hiyo maana yake muda wote anakupiga chini, anaenda kwa watu wengine pia. Mimi ndo wasiwasi wangu mkubwa, wasiwasi kwa Bad, anaachwa muda si mrefu. Hata mimi nimemfollow bana, mbona msemi? Asema kamfollow mpaka Marioo. Wasema TEKNO ipi kubwa au ndogo? Wasema kwamba sasa TEKNO amtake huyo mtoto, si anajichukulia tu na muda wowote. Kachukua kina Gigy Money enzi hizo bado ni wa moto. Leo hii Paula ana uzuri gani kuzidi kina Elizabeth Michael? Mwambieni asubiri kwanza, mastaa wa bongo wampige pasi kwanza, aje achukue, kashakuwa scape chuma, yani scraper chakavu. Marioo ajiangalie hii familia ikawii kuanza kujisnap na pana huku Insta story muda sio mrefu. Wasa kwamba kumekucha na makucha yake TEKNO wakati wake tumekufikia sasa, ni zamu yako na sisi tunakuja huko Nigeria. Wasa kwamba hii inaitwa usimkatie mtu tamaa. Kwa hiyo mwamba bado amemfollow akiamini kwamba one day atakuja kuwa naye, na hii familia jinsi ilivyo, naamini kabisa Marioo atakuja kuachwa na dada yetu ataenda zake huko kwa huyu Nigeria. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa, ajilinde tu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Basi kwamba jamani, mbona kama vile watu wanatengeneza vitu vingine ambavyo si vizuri. Sasa jamani, Paula nikadangaji tu, jamani, kwani sasa kwamba Marioo mimi namkaga namwambia ukweli kwamba huyu binti akimaliza naye mwaka mmoja anite umbwa. Huyu binti akimaliza naye mwaka mmoja basi anite umbwa. Manake kuanzia sasa hivi akimaliza mwaka mmoja basi amuite umbwa. Manake anaona kabisa si wa kudumu, si wa kukaa miaka miwili, miaka mitatu akiwa pamoja. Si wa kudumu kabisa. Wasa kwamba kwani hii nayo ni issue ya kuja kutuambia sisi kwamba TEKNO kamfollow Paula ili iweje? Kwa mfano tatizo lenu mkikosaga content mnahitaga ma content mengine ambayo hayako kwenye system, yani ilmradi tu ni content ila ni mbaya, haina maana yoyote. Wasa kwamba anyway, sio shida zake, amwache amfollow. Sasa kwamba Marioo, kwa makini sana huyu mwanamke wako, utakuja kulia baadaye na utaanza kujuta kwa nini ulimjua huyu mwanamke. Tushakwambiaga kitambo sana, huyu si mwanamke wa kujivunia hata siku moja, ila endelea kuwa naye tu jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Na wewe comment hapo chini channel, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema chini kusubscribe baada kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha. See you once with me kwa taarifa zaidi. Ciao.